Puissance de Dieu International.
Hey! Fille moko aza mystique.
Power of God Church International.
Ah, Daniela, olamuki ndenge ote e obangisi ngai.
Dans le monde entier. Biloko yango Nzambe azosala.
Nakolemba makasi, naka motu mpasi.
Nzambe azosala.
Nzambe na nga, na désolé.
Mosala ya Nzambe yango oyo.
Bino mibale bokoze yango mpe bokofuta malamu bis kende kuna lambela eloko mwa kitoko ya kolia.
Yango oyo Père. Bana baza na mosala ya Nzambe.
Ntango yo George esengeli omaseye eske na clair na maloba na ngai.
Wa.
Massage, oui, massage.
Topesi mbote na bana ya Apostolique Puissance de Dieu International TV Encore FM ya Lancaster, Pennsylvania State en Amérique.
Oza na problème na yango te. Nga mpe na kati ete na bongo. Bon, Daniela, soki basali bongo te mpa na yo, oyebi nini kosala oyo kitoko.
Mingi mingi epai ya ye mei l'arbre sans saison,
Ok, noya. Hey!
les héros, les lions, les majestés, Jean-Baptiste Paluku Muloveri, y compris
Esengeli bolambela ye bomase ye. Bon, sikoyo nani abanda liboso, moto ya massage to moto ya biloko ya kolia? Hey! Vraiment.
Mama Jeannette Masika.
Bon, nazwa kasi nazwa biloko na omaselele yo kitoko.
Nzambe apambola bino makasi na kati ya Lancaster. Biso pe kote oyo na tiaka
Yoki olambelanga biloko mosala.
mosala avant avant. Merci. Awa nde toza na Kampala epai.
Daniela, fille moko aza mystique awa, komona Daniela.
Namna gani utajua kama jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima cha Mungu wetu aliye mbinguni? Asante sana. Mimi ni mtumishi wa Mungu Polycarpe Kalemeko, kwa neema ya Mungu nashukuru mtazamaji na msikilizaji. Mungu akubariki. Nina shairi moja tu ninatafuta tufikirie juu yake kwa dakika mbili tu. Ni katika kitabu cha Yohana, Injili kama ilivyoandikwa na Yohana, sura yake ni ya kwanza. Tunachunguza mstari mdogo wa 12 na 13. Inasema hivi ndani ya Kifaransa: Elle est venue chez les siens et les siens ne l'ont point reçu. Mais à tous ceux qui l'ont reçu, à tous ceux qui croient à son nom, elle a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu, lesquels sont nés non du sang, ni de la volonté de la chair, ni de la volonté de l'homme, mais de Dieu. Ndugu mpendwa, wakati mtoto anazaliwa katika nyumba, katika jamii, kuna vitu fulani wanafanya kwa ajili ya serikali. Mtoto anapozaliwa, mganga analeta certificat de naissance, na pamoja na ile certificat de naissance unaipeleka kwenye etat civil, na kwa etat civil wanafanya kitu wanaita acte de naissance. Ile acte de naissance ndio ina certifie kama mtoto ambaye amezaliwa ni mtoto ya fulani na fulani, baba na mama fulani, ndani ya jamii fulani. Alafu ni vile vile wakati tunasoma maandiko hii, kwa sababu tunatafuta tujue, utajua namna gani kwa hakika kama jina lako kweli limeandikwa katika kitabu cha uzima cha Mungu kule mbinguni. Alafu mahali tunasoma maandiko nasema, kwa wote waliompokea na kwa wote wanaoamini jina lake amewapa mamlaka ya kuitwa watoto wa Mungu. Ni kusema kitu mkubwa utapaswa kujua juu kuwe na certitude ama uhakikisho, assurance, kama kweli umeandikwa katika kitabu cha Mungu, ni kwanza kuamini. Wakati unapoamini pale linakuwa empa ya kukupeleka kuaminia kwamba kweli umezaliwa, umeandikwa katika kitabu. Sababu kama vile hapa ndani ya dunia ukizaliwa ndani ya jamaa wanakuandika katika kitabu ya jamaa fulani. Na sisi vile wakati unazaliwa na Mungu ndani ya ulimwengu wa kiroho, unapozaliwa na Mungu hakika unaandikwa ndani ya kitabu Nini? Kwa sababu umekuwa mtoto ya Mungu. Na kwa njia gani utaitwa mtoto ya Mungu? Kwa njia ya imani, kwa sababu imani ndio inakuwa mwanzo, inakuwa base ya kila kitu yote. Wakati unaamini, anasema hivi, kama umeamini mwana wake, pale pale ule mwana anakupatia uwezo ya kuitwa mwana wa Mungu. Na unapoitwa mwana wa Mungu ni kusema umeandikwa katika vitabu vya Mungu kama mtoto wake. Kwa sababu vitu mingi tunafanya katika dunia hii iko reflet, iko picha ya mambo inafanyika katika ulimwengu wa kiroho. Unajua ndugu mpendwa, tuna miungu mingi katika dunia hii. Watu wanaabudu Buddha, wanaabudu miungu mbalimbali, wanaabudu majua, miti, mizimu fulani fulani watu wanaabudu. Lakini sisi ambao tunaitwa Wakristo, imani yetu tunaiweka ndio ndani ya Kristo, ndani ya Yesu Kristo. Na wakati unapoweka imani yako ndani ya Yesu Kristo, ni kusema unamwamini. Wakati unamwamini tu, ile ndio deja hatua ya kwanza yenye inaonyesha kwamba umekuwa mtoto ya Mungu, kufuatana na hii shairi ambayo tunasoma hapa, kwa wote waliompokea ule Yesu Kristo, Yesu amewapatia uwezo ya kuitwa watoto ya Mungu. Ndio imani ndio inakuwa acte de naissance ya kwanza ya kuonesha ke umeandikwa katika liste ya watoto ya Mungu. Kama bado haujaandikwa ndani ya liste ya watoto ya Mungu, hauwezi kujiita mtoto ya Mungu, hapana. Kwa sababu kama haujaamini ni kusema ungali andeoro, ungali mbali, ungali nje, ungali mgeni kwa mji wa mbingu. Ndugu mpendwa, na apre ile mtu mwenye amehakikisha kwamba kweli ameamini, kuna mambo fulani fulani yenye itamhakikisha, itamuonesha yeye mwenyewe kumhakikisha kwamba kweli mimi nimeamini na kweli mimi nimeandikwa katika kitabu cha uzima wa Mungu. Endelea kutufuata tu katika video inayokuja mbele. Maandiko nasema kutii ni vizuri zaidi kuliko kutoa. Unajua, kama kweli umemwamini Mungu, umeamini Yesu Kristo, ndugu mpendwa, utapashwa kumtii. Kwa sababu kuna watu anasema ameamini, anaingia kanisani, lakini kunapokuja shida kidogo, tatizo kidogo tu, anatupa imani, anakimbia kwa watu wa dunia, anakimbilia wafumu, watu wa dunia wenyewe hawatamsaidia lolote. Ile inaonyesha kama mtu huyu hakukuwa na imani kwa kweli. Ni kusema wewe ambao umeamini, porque ujue kama kweli kweli mimi nisha andikwa ndani ya kitabu cha Mungu. Iko wakati yenyewe ile huba ya kukimbilia watu wengine wakati unakuwa na shida imetoka ndani yako. Wakati unakuwa na problem saa yote unakumbuka, nikimbilie Mungu wangu. Ukikuwa na kitu kizuri, kwa mfano unafanikiwa, unakimbilia kwa Mungu. Kwa sababu kuna wengine anasema vile ameamini, lakini anapopata vile baraka na zile baraka zinamtenga na Mungu, ni kusema ule mtu hakuamini, na ile njoo itaonyesha kama huyu mtu hata alituambia, alisema kwa kinywa kama ameamini, kwa matendo yake sasa ameonyesha kwamba hakuamini ule Mungu, kwa sababu kwenye imani yake iko amepaonesha. Ndio maana utaona mtoto ya Mungu mwenye ameamini, mwenye amepokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wake, mwenye amehakikisha kwamba ameandikwa ndani ya kitabu cha uzima, mtu yule anakuwa iko stable. Apate magumu, anakimbilia kwa Mungu wake mwenye amemwamini. Akipata vitu vizuri, anamkimbilia kwa kwenda mwabudu. Na ndio maana unakuta hata ndani ya makanisa watu wenye hawakuamini utawajua tu. Wakati ya kujimbia Mungu, wakati ya kutumikia Mungu, utawakuta wao wanashaona tu ni waasista. Kama ni kutolea Mungu, anaona kama anaweza fikiri kama hata pesa zake akizitoa ndani ya kanisa kwa ajili ya utukufu ya ule Mungu, ataona kama amepoteza. Lakini mtu mwenye ameamini kweli kweli, kama hizi alama zinafuatana naye, anafurahia maneno ya Mungu, anafurahia kutumikia Mungu, anafurahia kutembea ndani ya njia ya Mungu, ile kitu itaonyesha kweli kweli kama huyu mtu aliamini, na inayofuatana na ile imani yake ni kuandikwa katika kitabu cha uzima wa Mungu. Mungu akubariki. Ukiwa na maulizo, mimi ni mtumishi Polycarpe Na ninawasalimu wote pale Marekani na mtumishi wa Mungu Jean Baptiste Moloveya. Asante.